شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Awamu ya tatu ya ugawaji wa iftar imekuja katika kijiji hiki cha Tungamaa, shehia Limbani, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambako tumekuja kukamilisha ugawaji wa iftar kwa wakazi wa eneo hili. Ikumbukwe leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Tunakamilisha ugawaji huu wa iftar katika kisiwa cha Pemba, na majira haya ya mchana ndiko ambako zoezi hili litafanyika, na mpaka kufikia majira ya jioni tutakuwa tumefunga kabisa zoezi la ugawaji wa iftar kwa kisiwa hiki cha Pemba. Yapo mengi ambayo yatajiri na kuendelea katika eneo hili, hivyo nikupe fursa wewe ili uweze kuona kile ambacho kitatokea na ugawaji namna ambavyo utaenda. Langu jina ni Ramadhan Jenne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu mama zangu, dada zangu na ndugu zangu, hamjambo nyote? Mimi sijambo, alhamdulillah. Naitwa Suleiman Musa Yusuf, ni mwenyekiti wa Tanzanian Diaspora in Oman, kwa maana ya jumuiya ya Watanzania wanaoishi na kufanya kazi nchini Oman, na Waomani ambao walizaliwa Tanzania sasa hivi wamerudi nyumbani, wamekuwa ni Waomani. Kwa hiyo tumefanya jumuiya yetu, tuko pamoja, na tumeona kwamba kuna Ramadhani inakuja mbele yetu, tukasema mwenye shilingi moja, mwenye riala moja, mwenye robo, mwenye 10, mwenye 100, tukusanye tuje tule futari na ndugu zetu. Kwa hivyo leo tuko hapa Sheikh Abdul Qadir, ni kijiji cha Tungamaa, shehia ya Limbani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mbele yangu tumetoka Omani na ujumbe ufuatao. Tuna Sheikh Tahir Khamis ambaye ni msaidizi wa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameona bora tuungane pamoja, tuje tuwasilishe. Pia kuna dada Shemsa Lamki. Dada Shemsa Lamki ni katika wachangiaji katika hii misaada yetu ambayo tunaitoa. Lakini pia tuna Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye yeye ni mwenyekiti wa Al-Wadud Charitable Organization, pia ni taasisi ambayo ina organize haya masuala ya kijamii. Tumeambatana na mjumbe kutoka ofisi ya Rais Ikulu ambaye wamesema, jamani, ndugu zetu mmetoka Omani huko mmejichanga, alhamdulillah, hata na sisi hapa tusini. Asema lazima tuende pamoja, tutashirikiana na nyinyi mwanzo mwisho mpaka zoezi limalizike. Kwa hiyo tuna Bwana Salim Ramia ambaye ni afisa katika ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, kitengo cha ushirikiano wa kimataifa. Lakini tuna kaka yetu hapa katoka mbali, katoka Arusha. Masai nyeupe kama mnamsikia. Masai nyeupe tuko naye, anasema na mimi nitatoka Arusha niungane na wenzangu waliotoka Muscat, tukutane Dar es Salaam, twende Pemba pamoja. Kwa hiyo alhamdulillah tuko naye.
Na timu yetu wengine ambayo tuna nani. Kiufupi nisikuchosheni sana, nimeshakaa sana. Naomba nimkaribishe Sheikh Tahir kwa niaba ya ujumbe wake na kutoka ujumbe wa ofisi ya Rais atupe chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari za mchana kina mama zangu, shikamoni. Na ndugu zangu huko, nadhani mtakuwa mnaniamkia eh? Basi na mimi naitikia marhaba. Habari za hapa. Kama alivyokushatangulia mwenyekiti wa jumuiya ya wanadiaspora nchini Oman na ameshatutambulisha, mimi naitwa Tahir Bakar Hamis. Nimekuja hapa kutoka katika ubalozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Oman kwa lengo moja tu la kushirikiana na jumuiya hii ya diaspora, lakini na jumuiya ya Al-Wadud Charitable Organization kwa ajili ya kuja kutoa msaada wa chakula. Lakini pamoja na yote hayo, tuna kazi kule tunakuwa tunaifanya ya kuwaunganisha kwanza hawa diaspora, kwa sababu hawa ni mtu mmoja mmoja, lakini ili waweze kufanya kazi zao kwa nguvu kama hii ambayo mnaiona hapa, basi inakuwa sisi tuna jukumu la kuwaunganisha pamoja katika hiyo jumuiya ambayo sasa imepatikana, inaitwa TADIO au Tanzania Diaspora in Oman, au kwa Kiswahili Jumuiya ya Wanadiaspora nchini Oman. Kwa pamoja sasa wanaunganisha nguvu zao hizi na kuzileta huku. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuratibu, kufanikisha haya, na haya tunayafanya kwa kutekeleza maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetutaka tuwatumie diaspora katika kuchangia maendeleo ya nchi yao, kwa sababu hawa mnaowaona hapa wamezaliwa Tanzania, wamekwenda Oman, wamekuwa raia wa Oman, ni ndugu zetu wa damu, sio ndugu zetu wa kupanga. Lakini kuna na Watanzania wengine ambao wako kule kwa ajili ya shughuli mbalimbali, bado ni Watanzania, lakini kwa jumla yao wote hao ni diaspora. Sasa kazi yetu sisi ni wote kuwakutanisha pamoja, kuunganisha nguvu zao pamoja na kuzileta huku nyumbani kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi, kusaidiana na serikali yetu. Kwa hiyo hili linalofanyika hapa ndio moja katika hizo kazi, na inshallah muda si mrefu mtaona matokeo yake ambayo ni mazuri, na kikubwa wao wanachosema, wanachoomba dua tu, hawataki chengine, malipo ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi ukitoa punje moja basi anaifanya mara 10 zaidi au mara 100 zaidi, na hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ziada inakuwa marudufu. Kwa hiyo nisiwachoshe sana na mimi nisiwe mzungumzaji mrefu. Tunalotaka kulifanya hapa ni jambo ambalo tayari limeshakuwa na mwelekeo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo wazima? Haya, kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ametupa kibali siku ya leo tukaweza tukakutana. Naamini wengi wetu tukiwa tuna afya njema, lakini pia kwa wale ambao kwa hali moja au nyingine leo hawakuamka vizuri, basi inshallah tuwaombee dua ili na wao waweze kuwa kama tulivyo sisi tulokuja hapa mbele yenu. Mimi naomba nianze kwa alipoishia kaka yangu hapa Sheikh Tahir. Ameishia pazuri. Ameishia kusema kwamba kikubwa viongozi na ndugu zetu wa Tanzania ambao wanaishi nchini Oman, wao wameona ipo haja ya kuungana na Watanzania wenzao kwa kutoa huduma mbalimbali ambazo huduma hizo nyingi zinakwenda kwa njia ya misaada. Labda tu nikwambieni kwamba ziara hii haikuanza leo, imeanza wiki nyuma. Sheikh Suleiman hapa alianza kule Unguja kupita baadhi ya maeneo, lakini baada ya kuanza kule tukasema kitovu cha ziara yetu mara hii kitakuwa hapa Pemba, Nadhani hiyo ni bahati ambayo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa wao inshallah watatupatia sadaka, na inshallah na sisi tuwapatie na wao sadaka. Sadaka ya kwanza ni nyinyi kushukuru tu, kwa sababu tunaambiwa tunaposhukuru kwa yule ambaye amekupa pia ni sadaka. Lakini sadaka ya pili ni sadaka ya dua. Kwa hiyo inshallah baada ya sisi kupokea kile ambacho wao wametuwekea, basi mimi nitapendelea nisikie dua leo, na sisi tuombee dua, ili dua hizo zikaondoshe nuksi, zikaondoshe mabalaa, lakini dua hizo zikawatie moyo, nia ya wao kuweza kuendelea na hili ambalo wao wanalolifanya. Hakika malipo ni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Waswahili wanasema moja na moja hujaza. Basi baada ya kusema hayo, kwa niaba ya serikali kupitia ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, sisi tumeona ipo haja kuja kujumuika na ndugu zetu kupitia taasisi ya Al-Wadud pamoja na jumuiya ya Watanzania wanaishi nchini Oman. Tumeona ipo haja kufika kuwaunga mkono, na lengo ni kuwashajihisha wana diaspora, kwa sababu wana diaspora hawapo Oman tu, wana diaspora wapo maeneo tofauti katika ulimwengu huu. Lakini niliseme tu kwamba Tadio diaspora Oman wamekuwa ni mfano mzuri sana wa kuigwa na madiaspora wengine, na inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuwapa kheri na baraka ili muendelee kuwa na mchango katika taifa letu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, mama zangu, dada zangu, watoto wangu, ndugu na majamaa wote mliokuwepo hapa, viongozi wa serikali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi kwangu ni furaha kubwa sana. Nikisema ni furaha kubwa sana kwa sababu babangu kazaliwa Bogoo hapa. Kwa hiyo babangu kazaliwa hapa kwenye hivi vijiji hivi. Kwa hiyo leo ni furaha kwangu kubwa sana. Yaani sikutegemea kama nitafika hapa leo. Kwa hiyo kwangu leo ni furaha kubwa sana. Mwenyezi Mungu inshallah awarehemu wazazi wetu huko walipo, na inshallah naamini kwamba leo mkusanyiko wetu hapa, wazazi wangu wote waliotangulia mbele ya haki ambao walizaliwa hapa na wakazikwa hapa, Mwenyezi Mungu atawapelekea ujumbe kwamba tumekuja kuwatembelea. Sina la kusema sana, bali kama alivyosema Masai Nyeupe na viongozi, sisi tumekuja kwa ajili yenu, na inshallah tutakuwa tunakuja mara kwa mara kwa ajili ya kuja kuwatizameni na kuwatafutieni angalau zawadi kidogo. Maki mtu anapokwenda kwao anakwenda na nini? Na zawadi. Kwa hiyo inshallah tumekuja na zawadi ndogo ndogo kwa ajili yenu kina mama na pamoja na watoto wetu inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo ile ambayo tuliiwasa jana. Lakini sasa hivi Uislamu umepasua mawingu, umepasua milima na mabonde mpaka Wamasai ni Waislamu sasa. Sote tuseme alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fatu wa ra'aita nasa fi dinillahi. Hapo sasa ndio kwenye maneno mazito ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi dunia nzima tulikuwa tunaitwa magaidi sisi. Muislamu ulikuwa ukionekana kidogo una msimamo unaitwa gaidi. Lakini sasa hivi mpaka wale wa Marekani waliokuwa wanatuita magaidi wanazidi kuwa Waislamu kila siku. Kwa sababu gani? Ya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu katika haya tuliyoitaja sasa hivi. Ndugu zangu diaspora, tunawashukuru sana Ambao umetuletea hii misaada pamoja kushirikiana na taasisi yetu. Maana mimi niko katika taasisi ya Alwadud Sardalam. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema na wakumbusha wale ambao labda bado hawajajiunga na taasisi ya Tadio. Kuna watu wengine labda anaweza akaona ni rahisi rahisi, lakini ajua kwamba kitu hichi Mwenyezi Mungu anasemaje? Wataku yauma la yanfaul malu wala banun. Yaani wewe kama una pesa zako naweka mamilioni au una watoto nyingi, usijisifu sana. Iogope hiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu atakurudisha kwake. Mwenyezi Mungu anasema wataku yauma turjauna fihi ila Allah, siku ambayo atarudishwa kwa Mwenyezi Mungu wako. Atarudishwa na kitu gani? Unajenga nyumba 60 sina kusaidia nini? Unajenga tena, Waislamu sasa hivi wanajenga mpaka baa, fanaudhu billahi min dhalik, wanajenga magesti, fanaudhu billahi min dhalik, kitu ambayo hawezi kukusaidia. Lakini akija kwenye charity kama hii, analeta hata mchele kilo 1 kilo 2, akachangana changanya huko, wallahi thumma wallahi tutakuja kuikuta yaumul hisab. Kwa hiyo nawakumbusha ndugu zangu, siwakumbushi nyinyi, nawakumbusha hao ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, ambao wana pesa lakini wanasionea ubaili kuzitoa, labda anahisi watu watakula. Maana ndo fikra za watu wengi. Hapana, misaada inafika tena kwa wakati na watu wanapata kama angalia, kuna idadi ya watu wangapi tumetoa huko Pemba ingine na ingine, mpaka tumeenda sehemu moja inaitwa Mkia wa Ng'ombe. Nikasema kwa nini asiseme hata Mkia wa Simba? Kwa hiyo ndugu zangu diaspora popote ulimwenguni, kuna taasisi inaitwa Tadio ambayo anashirikiana na taasisi ambayo mimi nipo inaitwa AQ au nini tena nimesahau, Alwadud. Hizi taasisi ni kweli siko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kila kitu inafika. Usifuge pesa zako sababu siku yako akufa uijui. Wewe anaweza akafa leo pesa asikusaidii kitu. Juzi Kariakoo kuna msee mmoja, Allahu Akbar, ameandika kabisa usia, jamani, nyumba hii kuwe kuna madrasa. Tunarudi tena katika ile aya yetu ya kwamba mali zenu na watoto zenu asitawasaidia. Yule mzee baada ya kufa watoto wake, ile mali ambayo alitaka hii iwe madrasa, wale watoto wake wameenda kuchukua kodi, wakaichukua ile hela wakapeleka huko sehemu nyingine, wameenda kungeteneza madrasa ambayo si malengo ya yule mtu aliye kufa. Ndo dunia tunayoielekea sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu jamani, hakikisha wakati wewe msima una pumzi ndo ujenge msikiti. Wakati wewe msima una pumzi ndo ujenge nyumba za mayatima. Wakati wewe msima ndo una pumzi usaidie mayatima, usaidie wajane, usaidie watu wasiojiweza. Hizo hela zako ukifa watu watabonya, watu watanenepa, watu watakuja kungeteneza vitu ambao wewe hakupanga. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, mwana diaspora popote au Mtanzania yoyote uliopo sehemu yoyote, tunalenga sisi diaspora wa dunia nzima. Hii imeanzia tu Oman. Oman kwanza ameonyesha mshikamano. Ongereni wote ambao mmekusanyisha watu. Viongozi wangu, ongereni nayo mtu ambaye anatoka serikali, ongereni. Kwa hiyo na kitu kingine ambao naambieni ndugu zangu nyinyi mlioko hapa, kumbukeni na vitu hii inakuja kwa ajili ya jambo hili. Kwanza tunamwamini Mwenyezi Mungu, hatujai kumuona. Kuna watu waliona mitume na waliwakataa. Cha pili ni amani ambayo tuko nayo. Usikubali mtu akaja akakurubuni akasema si amani sijui kitu gani andamana. Hapana. Mambo haya mazuri yanakuja kwa ajili ya serikali yetu ambayo iko masubuti, na Mwenyezi Mungu atabariki sisi, aubariki viongozi ambao wengine wamekuja hapa ili tuweze kusogeza dini yetu mbele na tuweze kutoa misaada kesho na kesho kutwa. Kitu watu ambao wanawaomba nisisahau kabisa hiyo madiaspora ya Oman, ataki hata nyinyi mchangie au kitu yote, anataka nyinyi, anaongea sisi wa Masai anaita ngai Mwenyezi Mungu, ambao huyo Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi bila kushikiliwa. Maajabu ya kwanza, wasungu wanaenda wanangusuruka, wakija alafu wanakuja na ile baharene, ile bahari mbili ambazo zimengachanyana wakikuta kwenye Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunachotakiwa ni kuwaombea dua. Kama kuna mtoto yote hapa ambaye anajua dua, kwanza atakuwa na zawadi yake, aje aombe dua kidogo, au kama kuna mtu anaojua, kuna watoto ambao mmesomesha Au siku hizi Wapemba hamsomeshi msuri watoto? Manake Wapemba wanasifika kwa dini ya Mwenyezi Mungu. Mna dini sana mashallah, Mwenyezi Mungu awasidishie. Endeleeni kusomesha watoto. Kwa hiyo kama kuna mtoto mmemwandaa, sisi tutampa zawadi yake, aje awasomee dua, atusomee dua na sisi, ili kesho na kesho kutwa sisi tusiumwe, tupate nguvu, tuje tena. Wangapi hawataki tuje tena? Wanaotaka tuje? Insha Allah, tuseme insha Allah. Ya, basi Mwenyezi Mungu atatusaidia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sina maneno zaidi. Mwenyezi Mungu atubariki sisi na nyinyi.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.
Naam, kama ambavyo nilikwambia pale awali kuwa tuko katika shehia Limbani, kijiji cha Tungamaa. Niko na sheha wa eneo hili, naye yupo katika zoezi hili ambalo linaendelea hapa katika kijiji hiki cha Tungamaa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako mzee wangu?
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Unafahamika kama mzee nani hivi?
Mimi jina langu ni Masudi Al Hassan Sheikh wa Shehia Limbani Wete.
Zoezi hili ambalo linafanyika hapa siku ya leo, kwako kwanza umelipokeaje na namna gani ambavyo wananchi wako wameshiriki katika zoezi hili? Una lipi la kuambia hawa?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zoezi hili la kupatiwa msaada wananchi wangu, na kwa kweli nazishukuru NGOs hizi za diaspora kuwasaidia wananchi, na isiwe mwisho ni leo tu, waendelee, iwe endelevu kuwasaidia, kwa sababu tuna maskini wengi hapa, na kwa kweli mimi nawapongeza sana. Naam.
Na labda kwa namna ambavyo wewe uliona eneo lako hili katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au kawaida huwa inakuwaje hali yake labda?
Kwa kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kuwa unatakiwa kama una kitu cha kuwasaidia wenzako uweze kuwasaidia ili wafunge Ramadhani kwa vizuri bila shida.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumepokea hili swala na inshallah Mwenyezi Mungu atubariki.
Na mimi nikutakie basi maandalizi mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana na kushukuru sana, tuko pamoja.
Kwa jina naitwa Halima Ramadhani Haji,
Ni mkazi wa eneo hili Tungamao.
ni mkazi wa Tungamaa.
Nataka nijue namna gani ambavyo umepokea tukio hili la sadaka ambayo umepokea siku ya leo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, kutuwezesha, akatufanya tuko wazima, na inshallah kwa msaada huu tumeupokea kwa mikono miwili, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie baraka, awape imani na time yoyote wakati wote.
Amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu atuzushie, atuteremshie neema, mutukumbuke kwa kila leo.
Na unaambiaje watu ambao labda hao hapo mstari wa mbele katika kutoa vitu kama hivi labda?
Nawaambia Mwenyezi Mungu awajalie na wao awape imani, awafungue kichwa, awafungue macho kwa kutusaidia maskini kama sisi.
Labda kabla ya kupokea kiporo hiki cha leo, vipi ulijiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri na nilitegemea kwa time yote wakati wote kwa kila Muislamu atapata riziki yake ya kujiendeleza katika mwezi huu wa Ramadhani na mwezi wote unaoendelea.
Labda naomba unipe salamu zako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa salamu gani?
Salamu zangu na sijawahi kutuma salamu.
Unawatakia?
Nawatakia kila la heri waliotoa msaada huu, na wengine pia wachukue mfano kwa hawa waliotoa msaada kama huu, na wao wapate imani ya kutuwezesha kutusaidia. Maskini kama sisi. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, awape imani, mtufanyie maarifa ya kisima, kwa sababu hapa kwenye mtaa wetu wa Tungamaa tuna mateso sana ya maji.
Shukran sana mama. Ndio. Maji mateso.
Yaani tushakuwa wagonjwa, tushakuwa hivi vichwa havifanyi kazi kwa maji.
Ndio.
Kwa hiyo tuwaomba Mwenyezi Mungu awape Awape faraja, awape shufaa, mtusaidie kwa suala la maji.
Okay. Labda maji nyinyi mnapata wapi hapa katika
Maji kisima chetu babangu ni kile pale, twavuta mpaka hivi vifua havifai tena kwa kweli.
Kisima kirefu sana.
Tena sana.
Aha, basi tutaenda kukiona pale.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie mkakione na mtuwezeshe.
Na amin. Basi mimi nikutakie maandalizi mema ya Ramadhani.
Na tuko pamoja inshallah. Hata na wewe pia inshallah Mwenyezi Mungu tuko pamoja.
Shukran sana. Shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kusudio letu kuwapa kina mama kwa ajili kina mama wao ndio watu wataochukua mzigo nyumbani kwao. Tukiwapa wanaume hatujui wanawake wangapi na hatujui ule mzigo wataupeleka nyumba gani. Kwa hivyo tukiwapa kina mama anahakikisha na upeleka kwake. Ushafahamu? Ndio hiyo kusudio letu, tunawaita kina mama kila pahala wauchukue huu mzigo waupeleke nyumbani.
Wapeleka nyumbani. Wito, yani neno gani ambalo unawaambia?
Nawaambia manake wapike, wafurahi na chakula hichi na iftari ilotoka, wafurahie yani, na ndio hivyo yani. Na inshallah tuombee dua yani, turudi tena na tuwasaidie zaidi na zaidi.
Amin.
حي على الفلاح.